Mahundi TV.
Ni mwanga wa jamii.
Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Mahundi TV katika historia ya Charlie Chaplin aliyekuwa mchekeshaji mkubwa duniani. Ungana nami katika historia hii tuianze safari yetu pamoja. Katika simulizi ya leo tunamzungumzia mtu ambaye alifanya dunia nzima icheke bila hata kusema maneno mengi. Huyu ni Charlie Chaplin. Fikiria dunia ya miaka zaidi ya 100 iliyopita. Hakukuwa na TikTok, YouTube wala television za kisasa. Lakini kulikuwa na mtu mmoja mdogo kwa umbo mwenye kofia nyeusi, masharubu madogo madogo na fimbo mkononi. Alipotokea tu kwenye screen, watu walijua kuwa muda wa kucheka umefika. Charlie Chaplin alizaliwa mwaka 1889 huko London, lakini maisha yake ya utotoni hayakuwa na furaha zaidi hata kidogo. Familia yake ilikuwa maskini sana, mara nyingi alilala akiwa na njaa. Mama yake alikuwa mgonjwa na baba yake alikuwa mlevi. Hivyo tangu akiwa mtoto alijifunza kuwa maisha yanaweza kuwa magumu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mateso hayo ndiyo yaliyomfundisha namna ya kuwafanya watu watabasamu. Chaplin alianza kuigiza akiwa bado mdogo. Alikuwa na kipaji kikubwa cha kuiga watu, kutembea kwa mtindo wa kuchekesha na kufanya vituko ambavyo viliwafanya watu washindwe kujizuia kucheka. Baadaye alitengeneza mhusika maarufu sana aliyeitwa The Tramp. Huyu alikuwa mtu masikini, asiye na bahati nyingi, lakini mwenye moyo mzuri. Kila mara alikumbana na matatizo lakini hakukata tamaa. Hebu fikiria hili. The Tramp anaingia kwenye mgahawa akiwa hana hata senti mfukoni. Anaona chakula kizuri mezani na tumbo lake linapiga kelele za njaa. Anajaribu kukaa kama tajiri mkubwa, anajifanya ana heshima nyingi, lakini ghafla anateleza kwenye ganda la ndizi na kuanguka mbele za kila mtu. Watu wanacheka. Anasimama kama hakuna kilichotokea, anarekebisha kofia yake na kuendelea kutembea kwa majivuno, lakini anapogeuka tena, anakanyaga mguu wa mhudumu na kuangusha trei zima la chakula, jambo ambalo liliwafanya watu wacheke zaidi. Hapo ndipo siri ya Chaplin ilipokuwa. Alijua jinsi ya kubadilisha makosa ya kawaida ya maisha kuwa vicheko vikubwa. Licha ya yote, lakini nyuma ya kicheko hicho kulikuwa na ujumbe mkubwa. Chaplin alikuwa akituonyesha jinsi masikini wanavyopambana kila siku. Alionyesha watu wanaotafuta kazi, wanaolala njaa na wanaokosa haki zao. Tofauti ni kwamba hakufundisha kwa hasira, alifundisha kwa kuchekesha. Chaplin alikuwa akituonyesha jinsi masikini wanavyopambana kila siku. Alitaka watu waone kwamba hata masikini wana ndoto, hata walio dhaifu wana thamani, na hata katika maisha magumu bado kuna sababu ya kutabasamu. Katika Modern Times alionyesha wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi katika mashine. Kuna sehemu ananaswa ndani ya mashine na kuendelea kuzunguka kwenye mabaragumu yake. Tukio hilo ni la kuchekesha sana, lakini pia linatufanya tufikirie jinsi maisha ya wafanyakazi yalivyokuwa magumu. Katika The King alionyesha urafiki kati ya mtoto yatima na mtu masikini. Watu walicheka walipoona vituko vyao, lakini wengi pia walilia walipoona upendo waliokuwa nao. Charlie Chaplin hakutaka tu watu wacheke, bali alitaka watu wafikiri pia. Na leo zaidi ya miaka 100 baadaye, jina la Chaplin bado linakumbukwa duniani kote. Watoto wanamuona na kucheka, wazee wanaomuona na kukumbuka zamani, na wataalamu wa filamu wanamtambua kama mmoja wa waigizaji wakubwa zaidi kuwahi kuishi. Cha kujifunza katika historia hii, nyuma ya kofia ile ndogo, fimbo ile ya masharubu yake, kulikuwa na mtu aliyebadilisha maumivu ya maisha kuwa furaha kwa mamilioni ya watu duniani. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Mahundi TV, share, like, subscribe uwe wa kwanza kupata story.